Wazee wengi wakifika miaka 60, badala ya kuanza sasa kusaidia watoto wenye wako nyuma wa produce, tena wanaendelea kuproduce. Ndio sasa anaenda anaoa mtoto mwenye anatoshana na mjukuu yake mkubwa. Na anaanza kusema hata paka mzee kama ikunywi inalamba. Huyu jamaa amekufa kifo kizuri sana. He was just pronounced dead. Na wewe utakuwa unakufa kufa ukirudi. Unaanza kuambia Mungu ndio nilikuwa tu nimeoa. Mwache mchezo, tumsifu Yesu Kristo. Mwache mchezo. Ukifa kufa kabisa. Wanaandika rest in, not in pieces. Wanafurahia kajamaa kalioa tu Helen. Na akatosheka na mpaka amezeeka na wewe ukikufa sai. Jaribu kukufa tu hata sai kwa hii matanga tuone. Mwili yako itatoka. Mwili yako haitatoka kwa mochari. Mimi sijawekwa kwa eulogy, mimi sijawekwa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyopenda kanisa. Na wewe kila kitu unaona una mesa. Ulimi inatoka kama ya kamili na haraka haraka. Ai, huyu angekuwako. Ai, huyu angekuwako. Mpaka hata ukiwa kwa jeneza hivi utakuwa unatamani wenye wanacheza kando yako. Police, habari yako. Don't waste your time. Imagine wakati ulikuwa udevelop ukaanguka ukaoa, ukapigwa tena. Sasa hizo unatembea ukisema wanaume ni umbwa. Lakini umbwa ndume inafuatana na umbwa. Wakumbuke hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Umehangaika na wamama alafu hujapata mwenye anakupenda, unasema wanawake ni umbwa. Wewe ulizaliwa na, so you are confirming you are also a dog. So muheshimiane kwa ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Upendo ni safari. Kuna hii kiti kirefu mnapenda kukalia kinaitwanga ni? Hiyo kiti haina taabu lakini taabu imeikalia. So anytime unajikamba kamba ati oh, sina taabu. We hiyo kiti haina taabu. Lakini taabu imefanya nini? Na wewe imagine wewe ni mtoto ya pastor na ni mwizi. Na pastor ndiye anaambia watu usi. Wewe ni mtoto ya mwalimu na ni dongo. Na wanasema like father, taabu hii. Kama juzi nimepita mwingine hapo Moi's Bridge na Kuprado. Mtu wa pikipiki amechora, yani walipitana tu kidogo, mtu wa pikipiki akamwachia ile rangi ya black kwa gari. Jamaa amesimamisha gari ameweka nini hapo jam. Ati you have to pay me. Sasa mtu wa bodaboda hata akitoa mifuko yote ni shilingi 50. Na mtu amesimama hapo na tumbo big man basu, lakini hapa haoni. Sasa unataka mtu wa pikipiki au pikipiki akulipe ama I don't understand. Na ndio maana niliposti kitu kingine jana, mimi nikifa sitaki kukuja usimame useme huyu father alikuwa mzuri, niambie saa hii itanishukisha pressure. Mimi nimeandika kwa wili yangu nikikufa hakuna kukula. Wenye watakula tumbo zitawauma. Kama unataka kukula kula na mimi saa hii, tumsifu Yesu Kristo. Sitaki.